Kwanza nawatoa salamu kwa Waislamu, salamu alaikum. Kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Mwalimu Kefah Onchaga, ni mwalimu katika shule ya upili ya Cheptenye Boys in Kericho. Nimesomea katika chuo kikuu cha Masai Mara na sasa hivi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Nasomea computer studies. Kwa sababu ya mkutano huu naona jinsi ambavyo tunalia lugha. Kwa kweli kupitia kongamano warsha hii naona ya kwamba wengi wetu tutakuwa. Anavyosema mshairi mmoja kutoka Tanzania, Shaban bin Robert, anapozungumzia kuhusu titi la mama. Anasema ya kwamba titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na azimu sifayo iliyofumbwa. Kwa wasio kufahamu ni imbe ilivyokubwa. Titi la mama ni tamu hata jingine aliishi hamu. Lugha yangu ya utotoni hata sasa nimekuwa. Tangu ulimi mzito sasa kusema najua. Ni sawa na manukato moyoni mwangu na pua. Bahari na mto napita nikitumia. Titi la mama ni tamu hata jingine aliishi hamu. Hivyo basi inaashiria ya kwamba tupende lugha zetu. Mojawapo ya sifa za lugha ni kwamba hamna lugha bora kuliko lugha nyingine. Hivyo basi tunapozungumza kuhusu Shengi, tunapozungumza kuhusu Kiswahili, tunapozungumza kuhusu Kiingereza na lugha zetu za kienyeji, ni bora tuweze kuzikuza na kuzilea. Sasa mimi nimeandika kuhusu nimeandika kwa sababu nimekulia katika mazingira ya shambani. Siku zangu nyingi nimetagusana na watu wa shambani, sijakanyaga kuu langu mjini hata siku moja. Lakini kupitia kwa kukipenda Kiswahili, kwa sababu ndio lugha ambayo itanifusha ng'ambo nyingine kwa kutazama kwa umbali. Katika nyumbani kuna vijana ambao baada ya kumaliza shule wao wanapata ufadhili wa kwenda katika nchi za Kiarabu. Hawa vijana wanapofika pale nchi za Kiarabu, huwa wengine hawarudi, wanarudi jina. Nazungumza kuhusu ukweli, uhalisia wa mambo. Kisha wengine wanapoenda Uarabu hawarudi kabisa, hatujui walikoenda kufanya nini. Kisha wengine wanapofika pale wanarudi, wanasema ya kwamba tena sirudi tena. Ndivyo basi nikaipa hadithi yangu, hadithi fupi, nikaipa jina Sirudi Tena, I'm not going back. Nikaitafsiri kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna baadhi ya watu wa familia yangu, kuna marafiki zangu, haswa watoto wa kike walienda katika nchi za Uarabu wakafanya kazi, wengine wakawa wajawazito wakajifungua, mwana akarudi Afrika. Aliporudi Afrika, yeye hatukumuona, tukasema ya kwamba sijui mahali alikoenda. Kisha kuna wengine wanapoenda Uarabuni wanasema ya kwamba huku sasa tumepata asali na maziwa, hatuwezi tena rudi Afrika. Kisha kuna wengine wanaporudi kwa sababu ya shida, taabu tunazosimuliwa na wao, wanasema ya kwamba nchi za Uarabu mimi si huko siendi. Sasa ndio hadithi yangu nikaipa anwani Sirudi Tena.
So I want us to take a short break so that we can pause kidogo. When we come back, then we'll continue with the rest of the team. This deep, knowing each other deeper is very important.